Baadhi ya wanachama wa chama cha wafanyikazi wa bandari wamemtetea mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari nchini KPA Kapteni William Ruto, wakidai kuwa tuhuma za ufisadi kuhusu mradi wa barabara unaodaiwa kugharimu shilingi bilioni 8 hazina msingi na zinalenga kuharibu sifa ya uongozi wa KPA.
KPA itself has got a way they can address your issues within KPA. If it cannot be addressed within KPA, then we have government agencies that can handle those issues if they have evidence that there is a potential danger.
Na kama kweli unajua kuna ukweli ndani ya hii kazi yenye unasema iliweza kutendeka pale port, tungeomba wewe kama mbunge peleka mswada bungeni. Ukiona bungeni haiendi, tuko na hii mkono wa kuchunguza mambo ya ufisadi, EACC hiko.
Wale wanajaribu kuingisha mambo yao pale katika bandari ya Mombasa, tunawaomba tafadhali, pale hakuna siasa.
Bila shaka.